Naipenda nchi yangu, naithamini nchi yangu, na nitaisifu nchi yangu, na nitailinda nchi yangu. Mpenzi mfuatiliaji na msomaji wa kazi mbalimbali za fasihi, leo nimekuletea historia ya mwandishi mchambuzi wa kazi za fasihi, Literature in English pamoja na English Language. Anafahamika kwa jina la Regnard Bishoza. Regnard Bishoza ni mzaliwa wa Kigoma, amezaliwa miaka ya 1990. Pia ni mwalimu wa English Language pamoja na Literature in English. Anafundisha shule ya Boniconsil Mabamba iko mkoani Kigoma. Ameanza kazi ya kufundisha miaka ya 2016 baada ya kumaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Regnard Bishoza ni mshairi, mwandishi na mwanamuziki kutoka Tanzania anayejulikana kwa mchango wake katika fasihi na sanaa. Amepata kutambuliwa kama mwandishi, mshairi na mwanamuziki kupitia redio ya Sebuleni Africa iliyoko nchini Kenya. Safari yake katika fasihi inaonyesha shauku kubwa ya ushairi na hadithi ambayo anachanganya na kazi yake ya kufundisha. Kupitia kazi yake, Regnard Bishoza analenga kuhamasisha wengine na kushiriki masimulizi ya kitamaduni ambayo yanasikika ndani ya jamii za Kiafrika. Mbali na shughuli zake za uandishi, Regnard Bishoza hujihusisha na uchambuzi wa kazi za fasihi kupitia YouTube channel na ameanza kazi ya uchambuzi mnamo mwaka 2018 akianza kuchambua mashairi ya English language pamoja na literature in English. Pamoja na podcast na vyombo vya habari vya mtandaoni. Kuhusika kwake katika njia hizi kunamruhusu kufikia hadhira pana zaidi na kujadili mada zinazohusiana na kazi yake. Uzoefu na umuhimu wa fasihi katika jamii. Unaweza ukafuatilia na kuzipata kazi zake alizochambua kupitia YouTube channel kwa kuandika jina Regnard Bishoza na kazi unayoitaka utazipata. Na usisahau kusubscribe, kulike na kushare na comment kwenye akaunti yake ya YouTube. Wasifu wa Bishoza kwenye mitandao ya kijamii na majukwaa ya blog unaonyesha ushirikiano wa dhati na wasomaji na wafuasi, akionyesha dhamira yake ya kukuza ushairi na elimu. Michango yake inaangazia umuhimu wa kujieleza kwa kisanii katika kukuza utambulisho wa kitamaduni na mazungumzo ndani ya jamii ya kisiasa ya Kiafrika. Taarifa iliyotolewa inaonyesha kwamba Regnard Bishoza si mtu binafsi mbunifu tu, bali pia ni mwalimu anayethamini nguvu ya mageuzi ya kifasihi. Regnard Bishoza amepata tuzo mbalimbali akishiriki kwenye uandishi wa mashairi zaidi ya nchi 170 barani duniani kote. Ameweza kupata cheti cha uandishi bora wa mashairi kutoka nchi za nje. Pia ameweza kupata cheti cha uandishi wa mashairi pamoja na nakala mbalimbali na kupatiwa cheti kutoka South Africa chini ya Wellington Nyao. Regnard Bishoza bado anaendelea na kazi ya uchambuzi uchambuzi kupitia YouTube channel pamoja anaendelea kuandika mashairi na kuhamasisha wanafunzi wake kuipenda fasihi kupitia nyimbo pamoja na maigizo. Nilifahamiana na Regnard Bishoza tangu mwaka 2021 kupitia mitandao ya kijamii YouTube pamoja na WhatsApp na Facebook. Ndio maana nimekuletea historia fupi na biography fupi ya huyu mwandishi mchambuzi kutoka nchini Tanzania. Nimechambua kazi nyingi za waandishi tofauti tofauti wa barani Afrika pamoja na nchi za Ulaya. Imenibidi niweze kuchambua wachambuzi na waandishi vijana kutoka nchini Tanzania, maana wanasema kwamba nabii hakubaliki nyumbani. Mimi naukataa usemi huo kuwa nabii anakubalika nyumbani. Ndio maana nimeamua kukuletea historia za mwandishi huyu Regnard Bishoza kutoka Kigoma. Nawashauri sana vijana, hasasa vijana wanafunzi wanaosoma Literature in English pamoja na Literature in English, kwa wabunifu, andika mashairi, short story pamoja na riwaya na novel na tamthilia, ili jamii ijifunze kupitia kazi zako. Pia nchi yetu ya Tanzania bado ina waandishi wachache sana, kwa hiyo nawaomba mjihusishe na kazi ya uandishi. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Teacher Kaligo Dotto Njige, the man of literature and the young African writer from Shinyanga. Asanteni sana, asante sana.